Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, mdada wa taifa, ameweza bwana hapa kumweka kikangoni mwanadada Esma. Kama tunavyofahamu Mange Kimambi bwana, waga ni ile desturi ya kuwakanga watu, anawaweka kikangoni watu wanaanza kutoa vitu gani ambavyo hawavipendi kutoka kwa muhusika aliyewekwa pale. So nimekwisha kukuletea tuliona kwa Zamaradi Mketema, tukaona Aristote, watu wengi waliweza kumchamba kwelikweli, na sasa hivi bwana mtu aliyewekwa kichamboni ni Esma Platnumz. Sasa Mange Kimambi anasema kikangoni leo tupo na Esma wifi Yuda Iskarioti. Anasema mapishi ni yale yale, anasema ni kumrosti, tia viungo vyote unavyotaka wewe. Anasema kitu gani ukipendi kutoka kitu gani hukipendi au kinakukera kutoka kwa Esma. Anasema kikango kitakuwa ni kizuri sana leo. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange, hongera sana kwamba hongera sana kwake Esma, kwa sababu mimi sioni cha kumponda tofauti na kumwambia ni mpambanaji na mfanyabiashara. Kwa sababu kwamba yani mwanangu wa kiume akija kuoa mmoja wa watoto wake atajuta. Kwa sababu kwamba mimi huwa nampenda tu Esma, sijui why. Namwombea Mungu apate stara ya mwanaume hajaolewa, kwamba anayejielewa amzalie watoto warembo kama yeye. Kwa sababu kwamba lile duka au kijiwe cha masera cha kupigia story, anasema usikute wamejazana dukani mpaka aibu mtu unaona mtu unaona kwamba mpaka aibu mtu unaona. Anasema so awe kraski bwana. Kwa sababu kwamba linajifanya kuingilia mapenzi ya Diamond Platnumz na wake zake, wakati lenyewe kutwa linatoka na wanaume wasio na hili wala lile, na wala watu kwamba na wala watu hawamjali, wamemkaushia. Anasema uchebe na koi mzungu kweli. Mwingine akaja akasema huyu dada huyu Yuda ni Yuda sana huyu. Anasema kila mwanamke wa kakake lazima aweke bifu naye. Nao kaona Diamond ana date na Zuchu ukajifanya kuwa karibu na Alia. Yani kiufupi inabidi yeye ndo aolewe. Mwingine akaja akasema kwamba okay. Anasema kwamba akaongeze shule apate uelewa wa kupambanua mambo. Namuonaga kama hayuko sawa, anachanganya maneno, hajui kupanga point. Kwa sababu kwamba Esma mwanadada limbukeni sana aliyeingia mjini na kuiona pesa akiwa ukubwani. Anasema Esma na roho mbaya sana. Unamuonea wivu kakako na kila mahusiano yake. Wewe na mamako mnajifanya mmefanya makubwa katika kuwadhalilisha wanawake wa Diamond Platnumz, na huku mkijisahau kuwa ninyi mna watoto. Jitazameni sasa hivi hamuhitajiki mjini, mmepoa kama uji wa mtoto mchanga. Watu wamewadharau na wameacha kuabudu kwa mambo mliyofanya, mliowafanyia mawifi pamoja na wakwe zenu, na ninyi mtaendelea kuteseka katika mahusiano yenu mpaka muombe po. Mwanamke mwenye gundu la kukataliwa na wanaume kila leo, anasema umepigwa chini. Hiyo ni karma kwa visa ulivyofanyia wifi zako. Utaendelea na mzimu pamoja na jinamizi la kukataliwa mpaka utakapo tubu kwa dhambi ulioifanya kwa mawifi zako. Anasema mmewazalisha watoto wa watu, mmewanyanyasa. Unafikiri Mungu atawaacha salama? No. Anasema pambana na kukataliwa kila siku mpaka ukome. Kwa sababu kwamba kwa roho mbaya yeye na huyo mama Dangote lao moja wamemkalia kooni kakaao, hata kuoa haoi. Wifi mzuri kwao mwanzoni awape kiki kwamba wifi mzuri kwao mwanzoni awape kiki, wakimgeuka ni wote, alafu anajikutaga kama kingdom fulani hivi. Anasema kumbe utopolo tu. Kwa sababu kwamba dada wa Italy kajifungua mtoto mchanga akiingilia penzi la Juma. Kwamba dada wa Italy akajifungua mtoto mchanga wakiingilia penzi na Juma, we cha moto watakiona. Sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba Kwamba Esma ni mnafiki sana, alitaka kushare. Mwingine akaja akasema anasema kwamba yeye Juma Lokole haya bwana, kwa sababu kwamba sijui kuna watu wanaliona hili katika watoto wa Diamond Platnumz, atakayepata tabu na huyu shangazi ni mtoto wa Zari. Trust me, huyu atakuwa ni Tiffah Nightmare. Yeye ana watoto wa kike tu ambao amewaweka kwenye mazingira ya kuwa baba zao ni maskini na mjomba wao ndo kila kitu. Sipati picha hawa watoto wakue kidogo, huo wivu utakaotawala. Anasema si mnajua mashangazi walivyo, bitu kinao ajiandae. Kwa sasa kwamba awaeleweshe watoto wake kwa mjomba hakuna urithi. Anawajaza sumu wachukie baba zao eti kisa mjomba ana hela, wakati mjomba ana wanaye. Analeta dharau kisa Diamond Platnumz. Anasema halafu ukichunguza si kakake wa damu. Anasema miaka 10 ya kumlingia kaka hakuna cha maana alichokifanya, badala yake mawifi yake wote aliyowafanyia figisu wamemwacha mbali, wamemwacha mbali sana. Anasema mawazo yake alizani wananufaika kwa pesa za half brother wake. Wewe Yuda, amka mawifi zako, amka mawifi zako jina tu la Diamond Platnumz kwamba mawifi zako jina tu la Diamond Platnumz limewanufaisha. Pia hana bahati ya mahusiano, hajawahi kupata mwanaume wa kueleweka. Kikango ni kizito kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kuna roho mbaya ukiangalia tu kwa huyu lazima utakuwa kwamba kana roho mbaya ukikaangalia tu huyu lazima atakuwa mchoyo wa chakula, aina ya wale watu ukila kwake wanakusimanga. Mwingine akaja akasema ananiuzi tena ananiuzi sana kuingilia mahusiano ya kakake huyu, itakuwa anataka haya bwana, maana kama wametoka kwenye ufukara hawawezi kumpangia. Okay, hawawezi kumpangia nani wa kuwa naye. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.